Mwanamke anafikishwa kileleni na nani? Si na mwanaume, si ndio? Mwanamke mimi ninafikishwa kileleni na mume wangu.
Sawa.
Kwa hiyo kama sijafika, tatizo sio langu, tatizo ni la huyu aliyeshindwa kunifikisha mimi.
Hapana, Lili.
Yani that's what I'm thinking.
Nakataa.
Ngoja kidogo.
Because siwezi kujifikisha kileleni mwenyewe.
Nakataa.
Kwa hiyo mume wangu ndio kazi yake kubwa, na
Nakataa.
Subiri kwanza.
akishindwa basi hilo ndo tatizo.
Subiri. Sawa.
Ana nguvu probably ana hizo
Kwanza unakijua hicho kilele?
Ehe.
Wewe unakijua, unajua kilele cha mnazi?
Yaani wewe unajuaje kama hajakufikisha wakati kilele hukijui?
Maanake huyu pengine anajua kilele cha mnazi. Eh.
Yaani unajuaje amekufikisha au hajakufikisha wakati kilele hukijui?
Unakijua?
Nimekuelewa.
Kilele unakijua?
Mimi ninakijua kilele, ninakifahamu.
Kipi?
Si kuna kilele kimoja kile cha kawaida nakijua, cha ambacho unafanya tendo la ndoa mpaka ukifika unasema.
Kipi? Mlima Kilimanjaro una vilele vingapi? Mlima Kilimanjaro una vilele vingapi?
Viwili.
Kibo na Mawenzi. Wewe unakijua kipi?
Hey.
Tuache hapo.
Hey.
Mi nafikiri tuongee hivi, tuliweke hivi ili iwe ni faida kwa wengi.
Jamani.
Wanaume wengi wana nguvu za kiume tena za kutosha, halafu kwa uboya wao hawajui. Wanawake wengi hawana nguvu za kike, halafu hawajui. Inafika hatua sasa inakuwa mtafutano. Ngoja niweke vizuri, ngoja niwasaidie kwanza wanaume, ingawa nitawageuka baadaye, lakini ngoja niwasaidie kidogo.
Mtihani si mdogo.
Mwanamume, duration ya tendo la ndoa ni kati ya dakika 3 mpaka 7. Yaani mwanamume anayeweza kusimama akafanya tendo la ndoa kuanzia dakika 3 mpaka 7 ni mwanaume kamili tena shupavu. Bahati mbaya sana sasa, wanawake mmeshabeba kwamba mwanaume inabidi aende kwa duration ndefu mpaka wewe utosheke.
Robo saa.
Ndio hivyo.
Yaani wewe unadhani ni hivyo, lakini ukweli halisi ni kwamba kama atakwenda dakika 7, ye upande wake halijapita goli, yani yuko vizuri.
I thought so.
Wewe ambaye ndio haujatosheka kwa hizo dakika 7, wewe ndio mwenye shida, kwa sababu hiyo ni sayansi.
Ha.
Mwanamume anayekwenda kwa zaidi ya dakika 7 mpaka 12 ndo akaenda akafika mshindo, inaitwa delayed ejaculation, yani ni amechelewa sana kumaliza. Sasa leo hii mwanamke, kwa sababu wewe ndani ya dakika 7 unakuwa hujatosheka, unamtupia mzigo na lawama mwanamume. Halafu sisi wanaume kwa uboya wetu sana, sisi tunaenda kutafuta vitu vya kuongeza, twende dakika nyingi zaidi kwa ajili yako. Kumbe ilibidi tukusaidie wewe, ndio mgonjwa. Hilo ni la kwanza. Lakini lawama ya pili ambayo inawapata wanaume ni ile kwamba anakwenda mara moja hawezi kurudia. Na mnasema huyu ana upungufu wa nguvu za kiume. Mara moja tu harudii tena, ana upungufu wa nguvu za kiume. Ukweli halisi haupo hivyo.
Ukoje?
Mwanamume, duration ya kupumzika baina ya raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili ni kati ya dakika 15 mpaka masaa 3.
Hey.
Ina maana
Sasa mbona wanataka
Sasa wanawake wanatuambiaga kwamba kuna wengine ambao wanaenda immediately, akishamaliza hapo hapo wanapiga tatu.
Subiri, subiri mamangu. Nisikilize sasa.
Anaunganisha.
Nisikilize. Ndio maana pia kuna wanawake ambao ukimgusa tu anafika kileleni, lakini hatuwekei kwamba ndio kipimo. Mwanamume akimaliza akapumzika dakika 15, 20, nusu saa, akajipasha tena tena kwa msaada wako wewe mwanamke, akapumzika lisaa lizima, afu akainuka akaanza shughuli, yuko perfect, ni mwanamume kamili. Shida ni moja, kwa sababu wewe uliwahi kusikia kwa shoga yako kwamba ye mme wake mpenzi wake akimaliza raundi ya kwanza pale pale anaunganisha, unadhani watu wote ni hivyo hivyo, lakini unasahau kwamba wewe pia ni chanzo. Kwa nini nasema hivyo? Kama leo hii tuchukulie tu mfano, wewe mwanamke unayenitazama leo hii unasema mume wangu mimi akishaenda mara moja harudii. Naomba nikupe task mbaya, lakini ifanye. Si ameenda harudii, mwite house girl ampe pale pale. Mwite house girl wako pale pale, wewe binti njoo mpe mume wangu. Atainuka hainuki? Kama anainuka shida yake yako wewe uliofanya siinuke. Kama ameweza kuinuka kwa mwingine, kwa nini ashindwe kuinuka kwako?
Kuinuka Kwako.
Afu mlaumu yeye?
I say hiyo ni deep. Hey.
Wanawake, Wanawake, naomba nikusaidieni hivi.
Leo umetugonga.
Mwanamume anapomaliza, uwezekano wa kunyanyuka ni wewe
kabisa.
Na kama nafasi taruhusu, nitakufundisheni baadhi ya vitu viwasaidieni.
Tufundishe baba.
Kwanza labda niseme kosa moja ambalo wanawake asilimia 98 mnalifanya, afu mnalifanya huku mnajisifia.
Jamani, mwanamke gani ambaye hamuandaagi mume wake wakati wa kutaka kuanza tendo la ndoa?
Sasa mimi ndo inabidi niandaliwe. Mimi hapo ndo mnanishangaza. Mwanamke si ndo anaandaliwa au mwanaume pia anaandaliwa?
Aha, umeona maneno hayo?
Unaona wale boy.
Umeona maneno hayo?
He? Sasa
Okay, ngoja niiweke vizuri. Wanawake wengi wanafanya makosa haya mawili. Aidha, la kwanza la kuto kujiandaa, akidhani yeye anapaswa aandaliwe tu.
Andaliwe tu.
Yani it is not all about you kufanyiwa tu, na hili limefanya wanaume bahati mbaya maskini tunaingia kwenye mtego. Yani tunajiona kwamba sisi ni watu wa kuwafanyia tu wanawake, ni kuwafanyia tu, umpe hela wewe, umpeleke hotelini wewe, umnunulie pombe wewe, ulipe hela ya bajaji wewe, na umridhishe wewe, na mkitoka pale wewe. Ukweli halisi ni kwamba haipo hivyo. Mwanamke, kosa la pili ambalo wanalifanyaga wao ni kujaribu kutuandaa wanaume kwenye raundi ya kwanza. Hii naomba wanawake niwasaidie jamani, mwanamume hahitaji maandalizi kwenye raundi ya kwanza. Kama unafanyaga hivyo huwa unafeli, achana na hiyo habari. Mwanamume raundi ya kwanza ni raundi very delicate, ni raundi ambayo kama kweli anakupenda, very excited na wewe, very na muda mrefu hajafanya, inaweza isifike hata kile kiwango halisi cha dakika 3. Dakika 1 tu anaweza akamaliza. Na kwa bahati mbaya akimaliza ndani ya dakika 1 au mbili, wewe unamtazama kwa jicho fulani vile kuona vile, mbona hujaendelea sasa? Mbona hawezi sasa?
Alafu huwa tunafyonza.
Inafanya kweli ashindwe kweli kwenda. Kumbe inafikia hatua sasa vijana wengi, naomba niwaambie wanaume wenzangu, ni uzembe, ni uboya, sio sawa, tuache. Anaona na mwanamke hapa sasa, kwa sababu lile la kwanza linakujaga faster, ngoja niingie bafuni. Anatoa, wanasema wanatoa uchafu. Wewe kama ulikuwa hujui ndio nakwambia.
Jesus.
Anatoa ule uchafu wa mwanzo, kwa sababu ile raundi ya kwanza si inaendaga faster, anaenda kutoa ule uchafu wa mwanzo ili awe vizuri, aende vizuri. Kumbe sasa wewe mwanamke, kama kweli unaelewa, wewe unabidi umsaidie huyu mwanaume kutoa ule uchafu wa mwanzo. Zipo namna za kuweza kumchezea na ule uchafu wa mwanzo ukaondoka, ili akianza raundi na wewe aanze ile raundi ya pili ambayo ni strong round moja, au mpe aende raundi moja yake ya dakika 2, huku ukielewa kabisa kwamba hapa naenda tu ili atoe tu ule uchafu wake, halafu tujiandae sasa tuende kwenye raundi ambayo mimi
Kwa hiyo dokta,
Lakini dokta, nimepata lawama nyingi
nitaenjoy.
ngoja.
kwamba akishamaliza ile raundi ya kwanza wengi huwa wanalala, hawezi tena.
Ndio nitakwambia,
Yani hayo mambo ndo sielewi.
Kwa hiyo dokta, unataka kutuambia wanawake tuweke kichwani, wakati tukiwa tunashughulika, wote tunashughulika, inabidi wote tushughulike, lakini kumbe kuna starter alafu ndo kuna mlo kamili.
Ndio nataka nikueleweshe. Na alafu hii kitu umeweka vizuri, ngoja nipanue zaidi. Katika relationship inapokuja swala la tendo la ndoa, jamii kubwa haijui kwamba ipo siku ambayo inabidi mama useme leo ni kwa ajili ya baba. It is not about me anymore. Whatever I do ni kwa ajili yake yeye, nimempania mimi leo yeye, namfanyia nini na nini na nini. Na kuna siku inabidi mwanaume aseme hapana, leo ni siku ya mke wangu. Sasa mkiwa mnaishi hivyo, kuna siku moja ambayo mama utakuwa umepania kwa ajili ya baba na baba amepania kwa ajili ya mama, ndio huwa burudani isiyokuwa na kikomo.
Mechi kali.
Sababu kila mmoja hayuko pale kibinafsi, kila mmoja yuko pale kwa ajili ya mwenzie. Sasa shida inakuja pale ambapo wewe mama unafikiri ni wewe ufanyiwe, halafu mzee kamaliza lile bao lake la mwanzo la dakika 2, halafu unamtazama, mbona harudii?
Likafuata msonyo.
Kwanza subiri, anarudia wapi? Yaani, wewe umejilaza pale, amesha samehewe kwa lugha, amesha mwaga vitu vyake mle ndani, vimechanganyikana na vya kwako mle ndani, na labda una matatizo, una fangasi zima humo ndani, halafu unataka arudie humo humo ndani. It can't be. Ndio maana nikasema hivi, wewe kwako akimaliza mwite house girl. Ukitaka useme hana nguvu za kiume, jaribu au mwite msichana mwingine pale pale uone ataweza hawezi. Kama hawezi, kweli anapungufa nguvu za kiume. Akiweza, shida ipo kwako. Wewe msaidie mwanamke. Baba akienda raundi yake ya kwanza, wewe ambaye unalalamika harudi harudi, akishamaliza, hebu toka, jitengeneze katika hali ya usafi ambao akuone kama mpya. Tena make sure awe na uhakika kwamba kajisafisha. Wanawake wengine mimi wanafundisha hadi kujisafisha. Jisafishe kweli, hebu kule ndani pabakie pasafi peupe, ajue kabisa kwamba hapa pako safi.
Naingia kiwanja kipya.
Na hii naomba nikupeni challenge wanaume wenzangu, mtanikubalia.
Sasa tunafundisha.
Mwanamume akitumia mipira ni rahisi zaidi kurudia mara ya pili kuliko kama hajatumia mpira. Wewe unajua hilo? What? Wanaume wengi wanazo nguvu za kiume.